Mekuwa makao yetu vizazi vyote Bwana. Mekuwa makao yetu vizazi vyote Bwana. Wewe Bwana umekuwa makao yetu toka kizazi hata kizazi. Ni maneno ya Mfalme Daudi ambayo ndiyo mada ya shairi langu. Kitabu cha Zaburi 90 kuanzia mstari wa 34 hadi wa 5, tena mstari wa 6, tena mstari wa 12 hadi wa 13, tena mstari wa 14 na wa 17. Na mkarara wa shairi langu nimelipamba hivi: Mekuwa makao yetu vizazi vyote Bwana. Mekuwa makao yetu vizazi vyote Bwana. Wam'rudisha mavumbini ukisema turudini, miaka elfu machoni ni ja siku lopitani. Na ja kesha la gizani la usiku fikirini. Mekuwa makao yetu vizazi vyote Bwana. Mekuwa makao yetu vizazi vyote Bwana. Usingizi asubuhi wawa kiwaondoani, ja majani asubuhi yanayotokomeani. Yana afya asubuhi, jioni yanyaukani. Mekuwa makao yetu vizazi vyote Bwana. Mekuwa makao yetu vizazi vyote Bwana. Tufundishe e Bwana,kuhesabu siku zetu, moyo wa hekima tena tujipe tu wake watu. Warudi lini e Bwana kuleta huruma kwetu? Mekuwa makao yetu vizazi vyote Bwana. Mekuwa makao yetu vizazi vyote Bwana. Kwa huruma yako pia upesi utushibishe, nasi tutashangilia kisema utustawishe. Uzurio tasifia kiomba tuimarishe. Mekuwa makao yetu vizazi vyote Bwana. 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 Na neno litasimama. Amina.